Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi llah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah al-ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamamu bi nuri wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak ya Allah ya Hayyu ya Qayyum. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika kipindi hiki Kuna Nini Katika Shaaban, na ikiwa tuelekea katika masiku matukufu na tukiulekea usiku mtukufu, usiku ambao wajulikana kwa jina la Lailatul Nisfi min shahri Shaaban al-Mukarram, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Kwa siku hizi tatu ama nne zilizosalia, zilizobakia mpaka kuufikia usiku hono, tutakumbushana baadhi ya nukat ambazo zaambatana na usiku kama hono, ili tukamilishe kipindi chetu hiki kwa masail ambayo tumeyazungumza, baadhi ya matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban. Baada ya kujua mengi katika hayo mengi yaliyoko katika Shaaban, kugeuzwa kwa kibla, kufaradhiwa kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kujua masala ya tukio la vita vilivyopatikana Ghazwat Bani al-Mustaliq, baada ya kadhalika kujua masala yaliyoambatana na hadithul ifk. Kwa siku hizi tatu ama nne tutazungumza kuhusu Lailatul Nisfi min shahri Shaaban al-Mukarram, yani katika yaliyomo ndani ya mwezi wa Shaaban ni masala yanayoambatana na usiku hono, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, yani usiku wa mwezi 15, yani siku ile usiku wa kuamkia mwezi 16. Leo ni mwezi 14, kesho ni mwezi 15. Ndio usiku ambao wajulikana katika Uislamu kwa jina la Lailatul Nisfi min shahri Shaaban al-Mukarram. Sasa kwa siku hizi ambazo zimebakia tutazungumza masala ambayo yaambatana na usiku kama hono. Kwanza katika masala ambayo twafaa tuyajue ni utukufu wa usiku kama hono. Na kulizungumza hili ni kwa sababu sisi leo katika Uislamu waliyadhu billahi tumefikia katika ile hadi ya kuyaona mazuri ndio mabaya na mabaya ndio mazuri. Tumefikia katika ile hadi ya kuamrishana mabaya na kukatazana mema. Tumefikia katika ile hadi aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kuwaambia masahaba, mtakuwa katika hali gani nyinyi mtakapokuwa mumeacha kuamrishana mema na kukatazana mabaya?
Masahaba wamwambie litakuwa hilo ya Rasulullah, awaambie na kubwa zaidi ya hilo litakuwa. Mtume alayhi salatu wasalam akawahesabia hayo. Kwa hivyo katika masala yanayoambatana na Lailatul Nisfi, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, tutazungumza masala ya kwanza, kuthibitisha utukufu wa usiku kama hono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wadhakirhum bi ayyamillah, wakumbushe waja wangu na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayyamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu ambayo Mtume aambiwa atukumbushe, ni masiku ambayo yana utukufu ndani yake yasiyopatikana katika masiku mengine, ambapo ndani ya masiku kama hayo huwa mu'min atakiwa mema ayafanye sana zaidi na maovu, madhambi ayaepuke, awe nao mbali sana zaidi. Katika jumla ya masiku aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akabainisha ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaabani. Katika aya inayozungumza yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufuta analolitaka na kwake yeye ndio kuna hiyo ummul kitab. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma wa ardhahuma asema hilo la kufuta Mola Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo alikuwa amemwandikia mja wake hufutwa katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Maelezo haya Al-Imamu Suyuti alayhi rahmatullah asema hii ni hadithi la ghubara fihi, ni hadithi ambayo haina vumbi, ni hadithi ambayo haina shaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshiria katika Qur'ani utukufu wa usiku kama huno, kwamba miongoni mwa utukufu wa usiku kama huno hupatikana kazi kama hiyo ambayo ndiyo mwanzo wa mwaka katika masala ya kuandikiwa watu ajali zao, katika kubadilishiwa watu mambo yao, hupatikana katika usiku wa nusu ya Shaaban, yani usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyolizungumza hilo baadhi ya mufassirin, pamoja na kuwa lenye nguvu ni Lailatul Qadri, walakin baadhi ya mufassirin wasema la, usiku uliokusudiwa hapa ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Nayo ni katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza Hamim, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka fiha yufraqu kullu amrin hakim. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aizungumza Qur'ani akisema tuliteremsha katika usiku uliokuwa na baraka ama usiku uliobarikiwa. Baadhi ya mufassirin wazungumza ya kuwa Lailatul Mubaraka hapa ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Wasingelizungumza hayo mufassirin ila ni kwamba usiku hunu katika Uislamu una mazia, una utukufu ambao haupatikani katika masiku mengine. Hunu ni upande wa Qur'ani. Ama tukienda katika upande wa Sunna, ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ulama wachambuzi wa ahadithi kama hizo watuambia ama hadithi zilizothubutu zinazozungumzia usiku uliotulekea, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, ni ahadithi nyingi, ambapo ndani yake pana ahadithi sahiha, pana hadithi zilizokuwa sahihi. Ndani yake katika hadithi hizo pana ahadithi hasana, pana hadithi ambazo ziko chini ya daraja ya sahihi, nao ni hadithi hasan. Ndani yake pana ahadithi dhaifa, pana hadithi ambazo ni dhaifu, si sahihi si hasan, lakini ni dhaif. Lakini kwa wingi wake hizo hadithi dhaifu katika jumla ya mshororo wa hadithi zinazozungumzia utukufu wa kuamkia nusu ya Shaaban, yuqawi ba'daha ba'dha, hadithi hizo zatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi, ambapo huzifikisha hadithi hizo katika daraja ya hadithi hasan ama katika daraja ya hadithi zilizokuwa sahihi. Kwa hivyo hadithi alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad zilizopokewa na ulama Zinazoambatana na maelezo ya usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, Lailatan Nisfi min Shaaban, utukufu wake ni hadithi sahihi, nyingine ni hasan, nyingine ni dhaifu. Katika jumla ya hadithi kama hizo, tusome hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha na hadithi ya Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu wa ardhaha. Pamoja na kuwa pana hadithi za Sayyidina Abdullah ibn Abbas, pana hadithi zilizopokewa kutoka kwa Alimamu Ali ibn Abi Talib na wengine wengi katika masahaba. Katika jumla ya hadithi mbili hizi, kwa sababu ya wakati tupatilize, ni hadithi ya Sayyidina Muadh na hadithi ya Sayyida Aisha. Hadithi ya Sayyidina Muadh imepokelewa na ulama wa hadithi, miongoni mwao ni Alimamu Ibn Hibban, na Alimamu Ibn Hibban ameipokea hadithi hiyo katika sahihi yake, kisha na akasema ni hadithun sahihun, ni hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, inna Allaha yattali'u ala ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatungulia waja wake, huwatizama waja wake, lailatan nisfi min Shaaban, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Ama waweza ukasema kwamba Mtume alizungumza kuwa Mwenyezi Mungu hushuka ila samai dunia, katika uwingu wa dunia, lailatan nisfi min Shaaban, fayaghfiru, akawasamehe waja wake, lijamii khalqihi, waja wake wote, akthara min sha'ri ghanami kalbin, yani wingi wa wale waja wanaosamehewa, wingi wao Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza ni zaidi ya nywele za mbuzi wa kalbi. Kalb ni katika jumla ya makabila yaliyokuweko katika mji wa Makka, na hawa walikuwa wana mbuzi wengi sana. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake katika usiku kama hono zaidi ya nywele za mbuzi wa hao kalbi. Hii ni hadithi ambayo yaambatana na maelezo aliyozungumza Sayyida Aisha katika kisa ambacho Sayyida Aisha asema, usiku mmoja nilimkosa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kumfuatafuata wivu wa uke ulioingia, nikampata yuko katika Baqi'ul Gharqad. Baqi'ul Gharqad ni sehemu walipozikwa masahaba wengi na watu watukufu, ambapo ni sehemu iliyoko katika mji wa Madina. Nikampata Mtume yuko sehemu hiyo, tena amenyanyua kichwa chake kutizama mbinguni akiwaombea dua sana wale waliotangulia mbele za haki. Baada ya mazungumzo ya Sayyida Aisha na Bwana Mtume Muhammad, Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Aisha, e Aisha, wewe wajua ni usiku gani hunu leo? Sayyida Aisha amwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Akamwambia, hunu ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatizama waja wake akawasamehe wengi zaidi ya nywele za mbuzi wa kalbi. Sayyidina Muadh ibn Jabal katika hadithi iliyosahihishwa na Sayyidina al-Imam Ibn Hibban kama alivyoipokea katika sahihi yake, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwazungumza wanaosamehewa ni watu gani. Alisema alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mtu ambaye ni mushrikun billah, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu hasamehewi katika usiku hono, isipokuwa mtu ambaye ni mushahin, ambaye yudkhilu shahna, anaitia chuki kati ya watu, anayefarikisha kati ya waliopendana, anaitia fitna mpaka watu wakawasha moto, wakawa wateta, wakatana, wapigana vita. Mtu kama mwenye tabia kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtizami katika usiku kama hono, wala hamsamehe madhambi yake. Kwa maelezo haya mafupi tupata picha ya kuwa sisi katika haya masiku tulionao mbele yetu usoni mwetu pana usiku uliokuwa mtukufu mkubwa sana, ambapo utukufu wake umethubutu katika Uislamu ndani ya Qur'ani, utukufu wake umethubutu katika Uislamu ndani ya hadithi zilizozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni nukta ya kwanza ambayo yaambatana Na maelezo tunayotaka kuyazungumza katika suala zima la usiku huu wa kuamkia nusu ya Shaaban. Insha Allahu taala, katika maelezo ya kipindi kitakachofuata tutaingia katika nukta ya pili, nayo ni yapi twafaa tuyafanye katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Lakini kwa sababu ya wakati umetudiriki, tuyapate hayo katika kipindi kitakachofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.